Haijalishi ni wangapi wamekutapeli, haijalishi ni wapenzi wangapi mpaka leo hawajawahi kukupa thamani kwenye mahusiano, haijalishi ni mara ngapi kwamba ulimpenda mtu ukamwamini, ukamthamini, ukampa kila kitu, hadi muda mwingine kadi ya benki ukampa, hadi muda mwingine ukamilikisha biashara, hadi muda mwingine ikafikia hatua akaendesha kila kitu ambacho kinakuhusu ukamkabidhi wewe, lakini baadaye baada ya kupata mandate akaanza kukutendea unyama na kuendesha, na akawa na watu wengine ambao sasa wewe akakuondoa kwenye system ya maisha yake. Najua ni kitu kinachouma, najua kimewatokea watu wengi sana, lakini wewe leo nataka kisije kikakutokea, au hata kama kilishakutokea basi ujifunze namna ya kutoamini watu kirahisi. Jifunze namna ya kutomwamini mwanadamu. Najua yawezekana baada ya mapenzi uone kwamba kila kitu kinawezekana, naweza kumwamini mpenzi wangu, naweza kumpa